Zari, kwa nini umemfanyia hivi Hamisa Mobetto? Mwanamke una roho mbaya sana wewe. Hii ni comment moja ambayo nimeipata moja kwa moja kupitia Instagram, na kuna mashabiki mbalimbali ambao wamekuwa wakimvamia Zari kwa maneno machafu baada ya kitendo ambacho Zari amekifanya siku ya jana kupitia birthday ya mtoto wa Hamisa Mobetto, ambayo mpaka leo tarehe 8 mwezi wa 8 ndo sherehe yenyewe imefanyika, na tumeona watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wakimuishi heri ya siku ya kuzaliwa. Lakini Zari amekutana na majaribu mengi, lakini pia amekutana na matusi mengi baada tu ya kupost picha yake. Kwa chini pale kuna comments nyingi sana ambazo zimemshambulia Zari the Boss Lady, na sababu kubwa kabisa ya Zari kushambuliwa ni Tanasha Donna. Kuna jambo moja ambalo Tanasha amelifanya na hili jambo limeweza kuchokonoa mengine yote ambayo yamemkuta Zari the Boss Lady. Kama unakumbuka vizuri, Tanasha Donna na Hamisa Mobetto ni marafiki sana, ni watu ambao wanaongea sana na ni watu ambao wanachati mara kwa mara. Sasa leo hii ni birthday ya mtoto wa Hamisa Mobetto, na moja kwa moja tunamwona Tanasha Donna akiwa wa kwanza kabisa kumuishi na kumtakia heri ya kuzaliwa mtoto wa Tanasha Donna, na hii kitu imefurahisha mashabiki wengi sana kupitia Instagram. Mashabiki wengi sana wamempongeza Tanasha Donna kwa hiki kitendo ambacho amekifanya siku ya leo. Sasa baada tu ya comment ya Hamisa Mobetto, watu wengi wakasema kwa nini Zari hajaweza kumuishi mtoto wa Hamisa Mobetto, ijapokuwa Zari na Hamisa Mobetto hawana urafiki wote, lakini angejaribu kufikiria kwamba Hamisa Mobetto yule mtoto ana undugu na Tiffah na yule mtoto ana undugu na Nilani, kwa sababu wote ni watoto wa Diamond Platnumz. Hivyo kitendo ambacho Zari amekifanya watu hawajafurahishwa, kwa sababu kama ni kweli Zari ni mtu mzima na anajielewa vizuri, ilibidi achukue nafasi na kumuishi mtoto wa Hamisa Mobetto ili aweze kutengeneza ile upendo kati yao wa mama wote watatu, Hamisa, Tanasha Donna pamoja na yeye Zari the Boss Lady. Watu wengi wanasema Zari ilibidi achukue busara hiyo na kumuishi mtoto wa Hamisa Mobetto kama vile ambavyo Tanasha Donna ameweza kufanya. Sasa swali kubwa linakuja, je, kwa nini Tanasha Donna hajamuishi Tiffah happy birthday? Au kwa nini Hamisa Mobetto hajamuishi Tiffah happy birthday? Huenda ndio maana naye Zari hajaamua kujipendekeza, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kama Tanasha na Hamisa ni marafiki sana, hiyo kitu haimfanyi Zari na yeye kujipendekeza, kwa sababu Zari na yeye ana mind business zake peke yake, na Tanasha Donna na Hamisa Mobetto inabidi waweze kumind business zao kivyao. Sasa mashabiki wengi bado wanazidi kumlalamikia Zari the Boss Lady kwa sababu wanasema Zari ni mtu mzima. Zari angetumia busara ya umri wake, lakini pia angetumia busara na hekima, kwa kuwa ni mke wa kwanza kabisa, ni mpenzi wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz kuwa na watoto wa Diamond Platnumz. Hivyo wanashauri kwamba Zari the Boss Lady ilibidi ajishushe na kumuishi mtoto wa Hamisa Mobetto. Hiyo ingeweza kubadilisha mambo mengi sana katika mahusiano yao wake wa Diamond Platnumz wote ambao amezaa nao. Wanawake wote ambao Diamond Platnumz amezaa nao, kuna Tanasha, kuna Hamisa, lakini pia kuna Zari the Boss Lady. Mtoto wa Hamisa Mobetto leo ameweza kuleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram. Kila mmoja anaweza kuongea la kwake, na jambo kubwa kabisa ambalo linaongelewa ni namna ambavyo watu kutoka familia ya Diamond Platnumz walivyoonekana kuisusia sherehe ya birthday ya mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwanza kabisa hatujamuona Diamond Platnumz akiandika lolote, akiposti lolote mpaka mchana, na huku kwa Tiffah ilikuwa ni jambo la sekunde moja tu, aliandika maneno mengi sana kwa Tiffah. Lakini pia familia nzima ya Diamond Platnumz, kuna mama wa Diamond Platnumz, kuna Uncle Shamte, hatujamuona mtu yoyote ambaye ameweza kuandika neno lolote la faraja kwenda kwa Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wake. Hii imeleta maswali mengi sana, lakini mashabiki walichokiona tu ni badala ya Tanasha kumuishi mtoto wa Hamisa Mobetto, wanasema na Zari ilibidi achukue hekima na busara aweze kumuishi mtoto wa Hamisa Mobetto heri ya siku ya kuzaliwa. Haya mambo ndio yanaongelewa sana siku ya leo kupitia Instagram, lakini kazi yangu mimi ni kuletea kile kitu ambacho kinaongelewa kupitia Instagram, kwa sababu Zari ameandamwa sana siku ya leo, lakini wasingemwandama Zari the Boss Lady kwa sababu Zari na yeye hakuna mtu ambaye alijitokeza kumuishi mtoto wa Zari happy birthday kati ya Tanasha wala Hamisa Mobetto. Hakuna mtu ambaye alijitoa mwanga akatumia hekima na busara na kumuishi mtoto wa Zari happy birthday ambaye ni Tiffah. Sasa hivi anatimiza miaka 6 huku mtoto wa Hamisa Mobetto anatimiza miaka 4. Na ugomvi wa Zari na Hamisa Mobetto ni mkubwa sana kwa sababu kipindi ambacho Diamond Platnumz yupo katika mahusiano makali sana, mahusiano mazito sana na Zari the Boss Lady, ndio kipindi hiko hiko ambacho Diamond Platnumz amempa mimba Hamisa Mobetto. Na kama unajua vizuri, Dylan pamoja na Nillan wamepishana miezi michache sana, kama sio miezi 4, kwa sababu Dylan amezaliwa mwezi wa 8 na Nillan amezaliwa mwezi wa 12 Disemba. Ni muda mchache sana ambao wamepishana Dylan pamoja na Nillan. Hayo ni mambo yaliyotokea kupitia Instagram. Nikuombe sana hapo chini uweze kuandika neno lako lolote kama comment yako, unahisi ni nani ana makosa kati ya Zari, Tanasha pamoja na Hamisa, na unahisi ni nini kifanyike ili wawili hawa, watatu hawa waweze kurudi katika mstari na waweze kuishi katika hali ya upendo zaidi. Asante sana, nikushukuru sana uliyetoa time yako na kusikiliza habari hii. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni kuombe uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Mwishoni, asante sana.